Mimi naitwa Anthony Gikuri kutoka Moshi Cooperative University au Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi, na leo katika mwendelezo wetu wa kubadilishana uzoefu nataka nishiriki na ninyi, ni just an introduction na a part of our research methodology course. Na leo nataka tu niongelee kwa introduction part ya mixed method research. Sasa mixed method research kwa kweli niseme ni aina ya approach ambayo imeanza watu wengi naona wanapenda kuitumia, hasa sisi wanafunzi mara nyingi sana tunapenda kuitumia katika ngazi mbalimbali, hasa masters na PhD. Mara nyingi sana utakuta hasa kwenye social science ni kama tunakuwa tricked in a way. Kwa ni rahisi sana kukuta kwenye research proposal ya mwanafunzi ameandika nitatumia mixed method research approach. Lakini niseme tu kwamba ni kwa bahati mbaya kwamba watu wengi huwa hatujui kwamba wakati mwingine ni kama unaamua kuoa wake wawili na wakati uwezo wako ni wa kutunza mke mmoja. Kwa hiyo unajikuta umejiingiza kwenye jambo jingine ambalo huenda ulikuwa hujui uzito wake, lakini ni kitu kizuri pia. Muhimu ni kwamba nielewe ninaposema natumia mixed method research, hivi ninamaanisha nini? Requirement zake zitakuwa ni nini going forward? Kwa hiyo ni baadhi ya vitu ambavyo na baadhi ya hizo design zilizopo ndani. Kwa hiyo utakuta nimesema nitatumia mixed method research, lakini labda supervisor anapokuja kuingia ndani haoni ile mixed, ule mchanganyiko wenyewe ninaosema kwamba nitautumia, kwa hiyo hawezi kuona. Nakumbuka tunakwenda kushughulika na kutafuta takwimu. Kwa hiyo kuna takwimu za aina mbili. Kuna takwimu ambazo ni za namba na takwimu ambazo ni za maneno ambazo haziko structured kama namba. Kwa hiyo sio kwamba ni 20, 40, utakuta ni namba tu, labda mimi ninaumwa, hiki sio kizuri, sipendelei, yani ni maneno, phrases, themes, narrations, you see. Kwa hivyo ni vitu ambavyo pia na vyenyewe vina mchango mkubwa. Sasa muhimu sana ni swali la kujiuliza, kwanza hii mixed method research ni nini? Mixed method research kiuhalisia ni mchanganyiko. Ninajaribu kucombine kama unavyoona hapa, nina combine approach zote mbili ambazo ni qualitative na quantitative. Nafikiri tunakumbuka hizi research, mara nyingi tunaulizwa research approach, huwa unaulizwa, lakini kwa ufupi tu huwa ni aina kubwa mbili niseme ambazo tumezizoea. Unaweza ukafanya qualitative ni approach ambayo chini yake pia itakuwa na design mbalimbali, itakuwa na methods, itakuwa na techniques, itakuwa na instruments na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kila njia, iwe qualitative iwe quantitative, ina namna yake. Kwa hiyo ndio maana nikasema it is very tricky kwamba mimi ninasema nitatumia mixed method research, lakini nilikuwa sijui kwamba kumbe kila moja ina matakwa yake ambayo ninapaswa kuyajua. Of course tutaona kama sehemu ya changamoto baadaye. Kwa hiyo qualitative research ambayo tutaiona labda tunaandika qual yenyewe, kama nilivyosema, ina focus kwenye maneno, narratives, maelezo binafsi ya watu ambayo hujayafunga. Yaani hujamfungia mtu kwamba umpe achague kwenye hizi tano, ni maelezo ya kina.
Na basically yanalenga kujibu swali kwa nini, kwa vipi, why and how. Kama ni tatizo, ninaona labda kuna ongezeko la watoto mitaani. Okay, wameongezeka. Ninaona ongezeko limetoka kutoka 70% mpaka 75. Hiyo ni quantitative. Labda walikusanya takwimu hizo wakazipata kwa miaka 5. Lakini mi naanza kujiuliza kwa nini hali hii iko hivi. Kwa hiyo tunaweza tukaendea watoto wenyewe wakayaeleza yale, mtoto mmoja mmoja, wawili, watatu, kwa kina, ukae naye masaa matatu manne, unakaa naye, unamwangalia, unamchunguza au unamhoji. Hizo zote ni mbinu mbalimbali tutakavyoziona. Au unakaa na watoto 10, 20 wanaeleza na katika majadiliano yale. Kwa hiyo hizi ni njia za kina ambazo unajaribu kulitafuta kujua kwa nini tatizo liko kama unavyoliona. Lakini approach ambayo ni ya kawaida ambayo tumeizoea pia ni quantitative. Hii hapa ni especially kwenye natural science wanatumia sana hii. Na hata sisi watu wa social science tunatumia hizo. Na ni swala la numbers, una crunch numbers, unafanya analysis ya kutumia hizo statistics, unaweza ukaeleza wastani wake ni 20%, ni asilimia sijui ngapi, I mean wastani wake ni 72 na vitu kama hivyo. Kwa mfano unapokuwa unaangalia unataka kujua ufaulu wa wanafunzi kwa mantiki ya kiasi gani wana score kwenye masomo ABCD. Kwa hiyo nitaangalia namba zake alipata ngapi, majaribio unaunganisha, unapata wastani wake labda ni 72 au 90 au na vitu kama hivyo. Sasa concern kubwa inakuwa kwamba je, kujua numbers peke yake inatosha? Au je, niwe na text peke yake zitatosha? Kwa hiyo research questions ndizo zinaamua. Mimi nataka nifanye nini? Nature problem yangu ni nini? Hiyo ndio itakayoamua niunganishe ama nisiunganishe, nitumie qualitative yenyewe, quantitative yenyewe, ama niziunganishe zote mbili. Na kama naziunganisha, naziunganishaje? Kumbuka hivi ni vitu viwili. Ni vitu viwili tofauti na viunganishaji ni wakati gani na viunganisha. Kwa hiyo hayo ndio maswali makubwa ambayo huwa ninayaona ni kama tunashindwa kuyajibu kisawasawa kwenye proposal zetu. Na kama nilivyosema, kwa nini tutumie mixed method research? Tuseme tumeamua kuichagua. Ina kina, yani unaposema unafanya mixed method research, maana yake unapotumia kwa mfano qualitative, itakupa uelewa kwa kina. Kumbuka unapofanya qualitative, unashughulika na watu wachache. Qualitative weakness yake mojawapo ni kwamba sample size ni ndogo. Kwa hiyo unashughulika na watu 20, 10, hata watatu, wanne, watano, inategemea na nature ya study. Na unaweza ukafanya na kuandika matokeo uka conclude. Sasa hii hapa inachokusaidia kwa sababu unakaa na wale watu kwa kina, unawafahamu kwa kina, haumuhoji. Dodoso unaweza ukahoji kwa dakika 15 imeisha. Lakini unapofanya kwa mfano ile in-depth interview, majadiliano ya kina, unakaa na mtu kwa muda wa kutosha, anaongea, anasimulia, anaenda huku, anageuka huku kwa kina. Kwa hiyo unapata taarifa kwa kina. Ni unazama ndani, sio kukimbia upana, unazama ndani. Unaenda ndani, unaelewa vitu zaidi. Na upande wa quantitative yenyewe inasaidia kugeneralize kwamba nataka nipate takwimu za Watanzania, hali ya Watanzania ikoje. Siwezi kustudy kila Mtanzania, lakini kama naweza nikatengeneza study yangu vizuri, nikaiandaa vizuri, watu hawa watatu wanaweza kunisaidia kujua taarifa za watu 20. Kwa hiyo hilo Linawezekana, au watu 20,000 wanaweza wakanisaidia kuelezea hali ya Tanzania. Hizi tafiti zinafanyika sana unapofanya labda hali ya uchumi wa kaya, mara nyingi sana unaweza ukachukua watu 2,000 na wakatoa picha kubwa ya nchi. It all depends namna ya uteuzi wa sample yako umepatikanaje, kama kweli inaweza ikatoa picha halisi ya population nyingine. Anyway, hiyo sio sehemu kubwa ya leo, lakini muhimu ni kwamba ninataka niunganishe kina na upana. Nataka niunganishe uelewa huu kwa kina na niweze pia kupata picha pana ya watu wengi. Kwa hiyo hii ndio sababu sasa ya kuja kuunganisha na hizi njia kuziita kwamba sasa hii ninafanya combination ya qualitative na quantitative. Kwa hiyo tunapofanya hii tunafanya kitu tunaita triangulation, ni kujaribu kuangalia kupata data kutoka vyanzo mbalimbali. Unapata vyanzo, kwa mfano umetoka kwenye madodoso, umepata kwenye secondary data, takwimu ambazo zimesha kuwa published, labda ziko kwenye mtandao wa organization. Unakuja hizo interview, focus group discussion, observation. Kwa hiyo hizi zote sasa tunasema zinaongeza kuaminika kwa data. Yaani tunaweza tukasema hiki tulichokiona tumekishuhudia kutokea kwenye engo mbalimbali. Yaani vyanzo mbalimbali vimetuthibitishia kwamba hiki kitu, tatizo hili lipo na ni kweli. Unaona? Kwa mfano, unaweza kuwa tunataka tuangalie tukasema kwa mfano tumekusanya takwimu labda za wagonjwa hospitalini, tukagundua 60% ya wagonjwa wanaridhika au hawaridhiki na huduma inayotolewa. Kwa hiyo 60%. Sasa unashindwa kujua hivi ni kitu gani kinachosababisha hilo. Unaona tu hali sio nzuri, hali sio nzuri. Umeona 60% wanasema sio. Sasa unaweza ukatumia qualitative approach, una combine na hizo ili upate matokeo ya kina. Kuna design kama tatu. Of course design ziko zaidi ya hizi, lakini MMR design zake ni kama tatu. Yaani lengo letu hapa ni kwamba tunaunganisha vipi hizi zile data zetu ambazo ni qualitative, quantitative. When do we combine them? Sasa kuna aina ya kwanza inaitwa ni exploratory sequential design, na unaona ni sequence. Sequence maana yake unaanza na kipi unakuja na kipi in a very systematic order. Nitaanza labda, hii ni exploratory sequential design. Unaona inaonyesha kuna quali, quanti, kamshale kanatoka kwenye quali kanaenda kwenye quanti. Sasa inapokuwa ni sequential, maana yake inakuonyesha itatoka hii ije hii, inatoka hii ije hii. Kwa nini? Ni lazima pia ujue baadaye kwamba nafanya hii, naanza na qualitative, labda nikusanye focus group discussion au nifanye hizo in-depth interviews, nifanye 2, 3, 4, 5, alafu ndipo nije nifanye dodoso la watu wengi. Swali la msingi ni kwamba kwa nini? Kwa hiyo inapoitwa ni exploratory kama unavyoona, maana yake mara nyingi unajaribu kwanza, inawezekana ni aina fulani ya study ambayo ni ngeni, ni vitu ambavyo havifahamiki sana. Kwa hiyo unaanza na kundi la watu wachache ili kuielewa ile topic yako kwa kina. Kwa mfano nichukulie, umeingia ugonjwa ambao watu wengi hawajui na wana hisia mbalimbali za nini, kwa nini una ugonjwa huo unaambukizwa au kuna hisia za kichawi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa hakuna taarifa nyingi zinazofahamika juu ya hicho, na hata ukisema unatengeneza questionnaire hakuna standard Questionnaire ambayo unaweza ukaiadopt ambayo itatoa majibu ambayo ni reliable. Kwa hiyo unachokifanya, ninaenda nakaa na watu hivi, jamani, hapa mnafikiri hivi, nyinyi mnafikiriaje juu ya jambo hili? Mnamtazamaje huyu jamaa? Mnafikiri hiki kikoje? Kwa hiyo katika mazungumzo hayo ya muda fulani utakuja kugundua kuna key themes, kuna vitu ambavyo ni kama kila mtu anaviongelea, kila mtu anavyoviongelea. Kwa hiyo ile inakusaidia wewe kuja sasa utakapofanya quantitative, ni kama unakuja kutesti kile ulichokiona kwa watu wachache kwa watu wengi. Nilikuwa nimekaa na watu watano, wameongea, ni kama wanasema hivi vitu ndivyo viko kwenye jamii, labda matatizo makubwa yaliyoko kwenye jamii ni moja, mbili, tatu. Sasa hivi naweza nikayakuta nikienda kwa watu 20,000, 5,000, 400. Kwa hiyo naenda kutest, lakini mojawapo ni kwamba ninajaribu pia, inajaribu kunisaidia kama nilivyosema, kujua ni maswali gani nitauliza katikati ya hawa watu wengi au hii survey ambayo nitakayoifanya. Nafikiri tukipata muda nitakuja nitarudia hizi design moja moja na mifano ambayo itakuwa ni halisi. Sasa kuna aina nyingine ambayo tunaita explanatory sequential design. Kwa hiyo unapokwenda, kumbuka inasema explanatory, ni explain. Manake nina explain matokeo ambayo ni quantitative kwa mfumo wa qualitative. Kwa mfano inasema utaanza na quantitative study, itakusaidia kuangalia patterns au trends. Na kwa mfano unaweza ukaona umefanya quantitative labda ya watu 300, umegundua 90% ya wanafunzi wako wamefeli somo fulani au wamefeli swali fulani hawakuliattempt. Unaanza kujiuliza kwa nini? Kwa hiyo unawarudishia matokeo. Unaweza ukafanya kwa mfano, unarudisha darasani, sema hivi, hiki hapa, kwa nini hili swali hatukulifanya vizuri? Kwa hiyo watajadiliana hapo, unajua why, unajua how. Kwa hiyo umetumia, maana yake tunasema una explain quantitative results with qualitative approach. Unaeleza, unajaribu kupata ufafanuzi wa matokeo yale especially ambayo ni extreme quantitative ya numbers, unayaleta ili ujue kwa nini yako hivyo unavyoyaona. Kwa hiyo mara nyingine sana unaonaga hii hata kwenye mpira unapokuwa umeisha, wale wana nini, umeisha au hujaanza, unapokuwa hasa umeisha, labda timu fulani, timu Y au timu S imefungwa bao 5 au imefunga 5, wanaanza kunyambua, kwa nini imefungwa 5? Kwa nini mchezaji fulani amekimbia kwa wastani ndiye possession ya timu fulani ni 70% vis-a-vis 50%. Wanaanza kuchambua, yale matokeo walioyapata wanaanza kuyapa maana yake. Kwa hiyo hiyo hasa ndio tafsiri kubwa. Sasa una explain, unajaribu ku explain quantitative results with qualitative results. Lakini hatua nyingine ambayo namna nyingine, hizi ni design za MMRR. Design nyingine unaweza ukafanya concurrent design. Kwa hiyo sio hapa, hakuna sequence. Hizi za juu hapa zilikuwa na sequence, nimeanza na qualitative nikaenda quantitative namba 1 hii. Namba 2 nikatoka kwenye quality, kwa explanatory, kwenye nikaanza na quantitative nikaenda qualitative. Lakini hii sasa nikana kwamba nina collect aina zote za takwimu kwa wakati mmoja. Na hii hapa ni very common tunapotumiaga hususan survey. Unapofanya survey mara nyingi watu wanaweka survey inakuwa na aina maswali ambayo ni tunaita closed ended, yale maswali ambayo unasema ni ya kuchagua au ya kujibu, yani haruhusiwi kuandika anachokifikiria, yeye anachagua vilivyopo au anaandika kama ulivyomuuliza. Umri wako 25. Mapato yako yalikuwa ngapi kwa mwezi? 20,000. Hizo ni closed ended. Lakini baadaye unaweka pia maswali, labda Unampa orodha ya vitu pale, chagua ni njia gani ambazo unatumia kuingizia kipato. Unaweza ukasema ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano ukasema nyingine, na kwenye nyingine ukamwambia andika. Kwa hiyo unamfungua mlango pale aandike anachokijua yeye. Kwa hiyo hizo zinaitwa open ended. Au wakati mwingine ukamruhusu kabisa, unamuuliza swali, kwa nini unafikiri hali ya uchumi ni ngumu? Kwa hiyo yule mtu anaandika yale maelezo. Kwa hiyo kumbuka hapa umekusanya takwimu kwa wakati mmoja. Umechukua hizi za quantitative na qualitative kwa wakati mmoja, concurrent design. Nafikiri tunaenda vizuri. Sasa swali la msingi ni kwamba when do you need to use MMRR? Sasa hii hapa ndio maana nimesema inategemeana na research question yako. Kama unafikiri unahitaji uelewe mambo kwa kina na pia uyaelewe kwa upana kwa watu wengi. Kwa kina naweza nikasema kwa lugha rahisi, kwa watu wachache, lakini kwa kuwaelewa zaidi, lakini kwa upana kwa watu wengi, lakini mtu atakupa details kidogo. Umeona? Kwa hiyo kama focus yako unataka uelewe vyote kwa wakati mmoja, au kama unafikiri njia moja haiwezi kukupa majibu ya hiyo research question yako vya kutosha, au kama unafikiri unahitaji kutumia vyanzo mbalimbali for stronger conclusion ili uweze kutoa nasemeje conclusion ni kama uweze kutoa hitimisho sahihi au zuri zaidi. Sasa hii kama unataka hivyo vitu basi utaweza kutumia MMRR. Kwa mfano kama nilivyosema, policy ni mpya, sera labda ya serikali labda imebadilisha sera, unaweza ukafanya ukarun survey au madodoso na nini ukakusanya kwa watu 500. Lakini pia kama ni wanafunzi pia, wanafunzi wanauonaje mfumo huu mpya wa kuishia darasa la sita, basi unaweza ukafanya hivyo halafu baadaye, au hata kama ni watumia walimu wale wale, baadaye unakaa na walimu wachache ili upate kujadiliana na yale matokeo yao ulivyoyaona. Kwa hiyo hii MMRR inategemea zaidi na requirement ya study husika na hata namna objectives unavyozistate au research question ni tofauti sana. Maanake lazima ionyeshe kweli kwamba ina call for aina zote za data. Kama maswali yote matatu, research question tatu zote zitakuwa ni why, why, why. That's purely qualitative. Sasa kama ni qualitative, mtu atajiuliza hivi kwa eneo la numbers zitatokea wapi? Angetegemea kuona extent, determination, sijui na vitu kama hivyo. Yes, somehow kuna benefits mbalimbali za kutumia hizi njia mbili combine, kwa maana ya combine qualitative na quantitative ili kupata MMRI, MMR. Kwa hiyo una combine numbers na narratives na inakupa comprehensive insights. Una uwezo kulielewa jambo kwa upana zaidi. Unaweza ukaona in terms of statistics, wow, beautiful, and then the reasons behind, but also flexibility. Hii ni nzuri kama kuna complex research questions ambazo ni vigumu sana kuziaddress kwa kutumia engo moja. Lakini zaidi sana ni kwamba inaweza kukusaidia kufanya cross verification ya findings zako through triangulation, kwamba nimepata kwenye quantitative ni kama watu wanasema this is the problem. Unapoenda kwenye qualitative wanastiki pale. Kwa hiyo wow, hiki kitu ni kweli kipo. Au nimetumia qualitative, nimekuja qualitative labda ni interviews nikaja, sababu hata qualitative pia nowadays Nitaka kusahau hilo. Unafanya qualitative pia unaingiza kwenye mifumo kama ya Atlas TI au NVivo, inaweza ikakupa hizo descriptives ikakwambia waliosema neno hapana, waliosema neno na kupenda ni 75%. Kwa hiyo unaweza ukapata kutokea kwenye engo mbalimbali. Kwa hiyo hii yote inakusaidia kuverify matokeo kweli kwamba hiki kitu kweli kinachosemwa ni halisi kipo. Au unaweza ukaangalia ukapata contradictory results. Unaona kwenye findings kwenye nani huku kwenye quantitative huku kwenye survey na nini imekupa matokeo ni kama yanaonesha yanawapaka watu kwa mgongo wa chupa, si mnasema kumpaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Unakuja kuangalia huku unapokaa na watu kusikiliza stori zao, unaona wanaongea vitu vingine tofauti. Kwa hiyo mara nyingine watu wanasema okay, hali ya uchumi imepanda, lakini unapokaa na watu unasikia wanaongea na hali wanayopitia, there's a very different story. Kwa hiyo hiyo inakupa ku question methodology ambayo quantitative method ilitumia, inakupa ku question methodology uliyotumia kwenye qualitative kwamba hivi kweli nimekuwa biased, kwa sababu pia wakati mwingine watu wanakuambia wanachofikiri unataka kusikia, au wanakuambia wakiamini kwamba wanachokuambia ndicho ambacho kinatakiwa, sio ile hali halisi ambayo walionayo. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya benefits ambazo tunaweza tukazipata. Kwa mfano, in healthcare, mixed method research inaweza ika reveal not only how many patients are satisfied, dissatisfied, but also why. Kwa nini sisi hatutajua tu kwamba 70% hawafurahishwi na huduma, lakini tutaweza kujua pia kwa nini. Challenges ambazo nafikiri nilikuwa ni kipengele muhimu sana nilitaka nikigusie. Challenges kubwa sana, na hii kama nilivyosema mwanzo, ikiwa mke mmoja alikuwa anakupa shida, huwezi kumhudumia vizuri. Ukiwa na wake wawili utaweza? Anyway, kwa hiyo kwanza ni time consuming. Inatumia muda mwingi sana uweze kumaster vitu vyote, ucollect data zote za aina zote mbili, na uwe na expertise, uwe na utaalamu wa kuweza kufanyia analysis, sio analysis, mchakato mzima, namna ya kuendesha ethics zinazoguide kwenye mifumo yote miwili, aina approach zote mbili zinatofautiana. Sasa kwa hiyo itakuchukua muda sana na inahitaji kwa kweli uwe na uelewa wa kutosha, lakini pia ni complex. Hata ukishamaliza kuzikusanya zile data unaziingizaje? Unaanza kuziingizaje? Zinaoana wapi? Wakati wako analysis umefanya, unaanza sasa kutafsiri matokeo yako, ni namna gani unavyozitafsiri. Kwa hiyo unaweza ukafanya vizuri, umekusanya, lakini wakati sasa kuja kutafsiri ukajikuta umekwama sana, kwa sababu hujui kila aina ya data zinatakiwa zikaeje, hujui ulisema utatumia design gani, labda ni kama ni exploratory design, sequential design, namna yake inavyokuja kumerge na hizi nani na quali na quanti merging yake ni tofauti. Hizi zinajikuwa kama ni data set mbili tofauti. Ehe, kama ni explanatory likewise utajikuta na kama data set mbili tofauti. Ehe, labda concurrent, labda zote zinaingiliana na nini, namna gani unavyozitafsiri na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiki ni kitu muhimu sana kwamba kabla hujasema nachukua nachagua hii, ujue kwamba it's better to know where you're going, what your destination is. Kwa hiyo the early the better. If you can dive into this forest now, uingie uanze kuyasoma na kuya nani, itakusaidia kuanza kupropose vizuri. Last but not least, as we said, ni very resource intensive sana, ambayo it requires a lot of money, efforts and a sort of things. Wakati mwingine hauna utaalamu wa qualitative data analysis and handling, utahitaji wataalamu.
Unahitaji kulipia mifumo kama ile ya kufanyia analysis au software yote ya aina mbili, labda ya quantitative kule, ya qualitative huku. It's quite demanding. Kwa hiyo but kizuri kina gharama. Sasa you just choose what to do. Now tuangalie swali kama hili hapa. Swali kama hili linasema, why do students drop out of online courses? Of course na mimi nakumbuka niliwahi kushiriki kwenye online course moja, ilikuwa ya wiki 2. Sasa kila ikifika saa ngapi? Saa 4, sijui kwa saa 4. Unakuta una jambo hili, una hili, una hili. Kwa hiyo walikuwa tulianza watu 2000, lakini nafikiri kuna siku nilikuwa naangalia pale unakuta mko watu 300, 100. Sasa it was very challenging. Anyway, that's kwa nini, why do students drop out of online courses? Inawezekana wao tu walikuwa wanaona leo wako 50, leo wako 70, leo imepungua, imeongezeka, lakini hawakuwahi kutuuliza kufanya qualitatively ili kujua kwamba kwa nini kilichokuwa kinatuzinga huku ndani. Kwa hiyo study kama hii unaweza ukaanza kwa phase 1. Hatua ya kwanza unaweza ukaconduct interviews na wanafunzi wako kujaribu kuexplore reasons. Hizi interviews zinaweza kuwa either structured au semi structured au unstructured per se. Unstructured ni zile ambazo hakuna guiding question. I mean, hakuna guidelines, like mnaanza kuongea alafu maongezi ndio yanatafuta njia kadri mnavyoendelea. Lakini utakuwa na semi structured maswali ambayo yanawaguide, mnaenda kulingana na mnazungumza kulingana na maswali mlionayo. Kwa hiyo ukaweza ukafanya interview kama hizo au focus group discussions au observation, unapita tu unaangalia, una note. Hatua ya kwanza ukagundua baadhi ya vitu vinavyohusiana na nini wana drop out. Labda unakaa mnaangalia, unaona jamaa wanaruka ukuta wanaenda kufanya mambo huko, lakini ukaamua baadaye kufanya survey. Survey maana yake kwenye hatua ya kwanza inawezekana ulihusisha wanafunzi watano, sita. Hatua ya pili ukafanya survey ambayo inahusisha labda wanafunzi 500. Baadaye unakuja kuintegrate findings na kudevelop strategies for what? Kwa sababu watakupa recommendation kwamba okay, watu wanaenda kwa sababu hiki, au wewe mwenyewe utagundua watu wanatoka, wanafunzi wana drop kwenye hii online course kwa sababu ya hii na hii na hii. Kwa hiyo nini kifanyike? Kuna come up na hizo strategies au recommendations. Sasa kuna vitabu ambavyo mimi ningekushauri. Vitabu hivi hapa ni vitabu, of course inawezekana utapata na vingine, lakini kitabu cha Creswell nahisi kiko kwenye libraries nyingi sana na kinapatikana kwa kila mtu. Kwa hiyo kitabu hiki ni kizuri sana, na kuna toleo hili la 2018, one of the best. Toleo la 2009 ni one of the best. Kwa hiyo tafuta muda wako na uweze kuvipata hivi vitabu, vitakusaidia sana. Kwa hiyo kufikia hapa kwa leo, najua tutakuwa na muda mwingine mzuri, tutashare a lot. This is just lecture one. Going forward, we'll learn more from yani, whatever we have here. Asante, karibu sana. Usisahau kusubscribe kwa sababu kadri unavyosubscribe tunapokuwa tuna upload ndivyo pia unakuwa wa kwanza kupata taarifa. Lakini pia usiache kushare na mwenzako, inawezekana wana struggle, share, tunabadilishana knowledge, hakuna anayejua sana. Asante.